Nafsi ama kuleta nafsi kwa Kristo ni kumwambia mtu mambo mema.
Ya maisha.
Utakapokuwa mtu ambaye unatangaza mema kwa watu wengine, ni nini inafanyika? Kuna faida na chochote.
Matthew chapter 16:26. Let's read 1, 2, let's go. What will be in fit? Bwana asifiwe. Sasa hii inafaa iwe katika mioyoni mwetu sisi wote, ya kwamba hata Mungu anibariki na anipatie magorofa 100 kisha niende jehanamu, ni ya nini? Ni ya nini? Upate dunia mzima. Ninapenda sana vile Mheshimiwa Ruto aliweka last week. Akasema uitwe mstahiki, uitwe baba na mama, uitwe mheshimiwa na kisha ukose uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni ya nini uitwe Mister 10 wife, Mister 2 wives, Mister 3 wives, kisha ukose uzima wa milele? Ni nini mtu anaweza peana kwa ajili ya maisha yake? Hii ndio nataka iwe katika mioyoni mwetu. Praise God. Let's go to Mark 16. Matthew 16. Let's read verse 14. Later he appeared to the 11 themselves as they are wrestling at the table. He rebuked their unbelief and hardness of heart, because they did not believe those who saw him after he had been resurrected. Verse 15. Then he said to them, go into all the world and preach the gospel to the whole. Verse 16. Whoever believes and he is baptized will be saved. But whoever does not believe will be condemned. Mesikia? So, the one who refused to believe, you is not your work even to condemn them. God himself will condemn them. Yours is to tell them that Jesus loves you and it's your high time to go to the house of the Lord and have a good time. Verse 17. And those signs will accompany those who do what? The signs will accompany pastors and evangelists, Deacons and deaconesses. Hao ndio Biblia inasema ishara itaandamana na wao. Tuongee church. Ishara hizi zitaambatana na wahubiri kama mchungaji Kisotu. Itaandamana na wainjilisti. Itaandamana na waombezi wale wanaoenda mlimani kila wakati. Ishara hizi hao ndio Mungu atawatumia. Biblia inasema wanayefanya nini? Geukia mtu mwambie, are you a believer? Sasa hizi ni ishara gani itaambatana na watu wanaoamini? I want you to know that vile Mungu hutumia mimi naponya wagonjwa, pia wewe unaweza tumiwa na unaponya wagonjwa. Mtu aseme amen. Hallelujah. Okay. In my name they will drive out what? Demons. Come on, say demons. They will speak in new languages or in new tongues. In other words, they will be filled with the Holy Spirit. After they believe, what will happen? The signs will accompany them. What are the signs? They will be demon chasers. Ukienda mahali mapepo ipo, usemi pastor njoo, iko pepo inatusumbua hapa. Wewe mwenyewe utasema rasoliba kulakata laba, you demons. Unangoja nini na unafanya nini? Nimekupa 16 seconds. Nikikuona hapa, I will catapult you. You need to know that. Alafu inasema kwamba they will speak In new tongues, in new languages. They will speak in new tongues. Okay, verse 18. They will pick up snakes. If they should drink any deadly, it will never harm them. Why? They will lay hands on the sick and they will get simple. Kina nani hao? Believers. Kina nani hao? Not members, not followers. The big problem we have today in the church, we have members, but we don't have believers. Wanafunzi. Hao ndio wanafunzi. Eh? Disciples. Disciples ni watu ambaye wanaamini na wamefundishwa na wamekaa katika mafundisho na pia wana uwezo wa kufundisha na wale wengine. Sasa tunahama kwa hiyo level ya kuwa members, tunaingia level ya kuwa disciples. Tunataka tutoke kwa hiyo level ya kuwa members, tuingie level ya kuwa disciples. Disciples kina nani? Ni watu ambayo wako na majukumu, watu wako na kazi wanaofanya. Mitume waliokuwa pamoja na Yesu waliitwa disciples, waliitwa wanafunzi wake aliyekuwa anatembea na wao. Na hata Bwana wao alipoondoka hakujaonekana vacuum, hakukuwa na nafasi ya kwamba ati Yesu ameondoka. No, mpaka wakaitwa hawa ni Wakristo. Kwa maneno mengine, walifanana na Bwana wao mpaka hakuna vile Yesu watu wangemiss. Acha niulize swali. Sasa mchungaji wako akiondolewa na Bwana ama atume dunia ingine, nafasi yake itaonekana hapa? Ukiwa haifai ionekane. Inafaa mtu akikuja hapa anashindwa pastor ni nani? Maana everybody ako capable of doing what God want them to do. Somebody say amen. Walikuwa wanafanana na Bwana wao mpaka wanaitwa mitume. Naomba Mungu ainue wa mitume na ainue wanafunzi katika church hii. Watu ambayo baada ya hii watatoka wakiwa na moto, wakisema, oh, vile mchungaji wangu ako na passion ya mioyo, niko na hiyo Bwana, nipatie zaidi.